Nimeuliza tu swali.
Kwa sababu
Nimeuliza tu swali. Hawa wachungaji ambao wanakula kondoo, kwa hivyo anakula kondoo na huko anajificha kwa Mungu.
Huyo ni mbwa mwitu. Maandiko inasema yeye ni mbwa mwitu. Kwa hivyo anachunga, anakula.
Subiri, subiri kwanza, taratibu. Unajua ndio unadunga hivyo. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Peter,
Peter. Mkristo sio? Mfuasi wa nani?
mfuasi wa Yesu.
Yesu. Yesu dini yake ilikuwa gani? Sasa ndio tunaanza naanza na wewe sasa. Nataka nikuchambue sasa. Dini ya Yesu ilikuwa gani?
Mimi dini ya Yesu sitakwambia ni dini fulani, kwa sababu nyinyi mnavyosema Yesu alikuwa Muislamu,
Mimi sijasema, nimekuuliza tu swali. Sijasema mimi nimesema. Mimi kuna kitu nimesema Yesu ni dini yake.
Yesu alikuwa Mkristo.
Alikuwa dini yake Mkristo. Andiko. Andiko.
Sina andiko inasema ni Mkristo.
Sijakataa.
Toa andiko inasema ni Muislamu.
Nikitoa utaamini?
Kama ni kweli nitaamini.
Utaamini? Mpo huyo. Hata kama ni kweli nitaamini. Yaani wewe unaanza kubipu. Yaani nikasema nataka nianze kuchambua. Wakati naanza kuchambua ndio upate kueleweka.
Ndio.
Luka 3:14-16.
Mwalimu, hata ndio walikuwa wanamsaidia maandiko.
Naam.
Dini ya Yesu wanaangaliana.
Mimi naona.
Yesu anasema
Alafu huyu alianza kusema kwanza mwanzo.
akaenda Nazareti,
Naam.
hapo alipolelewa.
Muonyeshe tafadhali. Naomba. Ashasema. Hebu wabadilishaneni kidogo tafadhali.
Badilishane, wenda hapo. Enda hapo.
Naomba tu.
Enda hapo.
Naomba Charles, lakini anaitwa Charles eh? Charles alileta fitina hapa. Charles ya maneno tutaongea mimi naye kando.
Hii sema tapiga huyu. Brother njoo hapo.
Alafu Charles utaniambia umeegemea upande gani? Hii baridi ulileta hapa. Wewe Charles una fitina sana.
Mwalimu unauliza dini ya Yesu, Charles anaangalia Yusuf, Yusuf anaangalia Charles.
Haya, muonyeshe.
Yesu anasema kondoo wawili wakiongozana.
Muonyeshe. Mpe mic kwanza.
Ndio hii.
Mpe mic. Hicho ni kitabu gani tunasoma? Eh?
Ndio.
Biblia. Twende. Biblia ndo tunataka kuitafuta dini ya Yesu hiyo. Ndani ya Biblia. Twende.
Brother, angalia andiko ndio hili.
Ndio.
4:16 Luka mtakatifu.
Safi.
Akaenda Nazareti, hapa alipolelewa, na siku ya Sabato.
Ndio. Safi. Mpe kwanza. Nani huyo?
Hajaniambia ni nani.
Mwalimu, turudi 14.
Rudi 14.
Anatubiku.
Asante. Hajaniambia ni nani.
Anatubiku.
Mimi.
Yesu akarudi.
Hey, ngoja, ngoja, mpe mic. Nani huyo?
Yes.
Yesu eh?
Tuendelee.
Tuko pamoja? Ah, twende.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika mwalimu anasema habari zake katika nchi zote.
Safi. Ndio. Zikafanya nini? Ndio. Ndio.
Mwalimu, samahani, lakini samahani, ni time ya lasiri.
Leo ya.
Ni lasiri. Nasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zote zikaenea katika nchi ya kando kando.
Safi. Ndio. Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi, akitukuzwa na watu wote.
Naye nini? Ehe. Subiri kwanza. Mpe.
Anayo.
Alikuwa anafundisha katika nyumba gani?
Katika sinagogi.
Sinagogi. Hebu nisaidie, sinagogi katika ni lugha gani? Mimi sijui. Nisaidie.
Sasa kama wewe hujui, mimi ndio nitajua.
Oho, kumbe hujui eh? Sinagogi ni lugha ya Kiyahudi. Ama tuseme Kiebrania, sijui. Huyu ashaanza kutikisa kichwa. Nitakuja kwako. Tulia. Mimi nishabibu, nimebibu tu nikajaa kutaka kujua uchungu uko wapi, nishabibu. Sinagogi, kuna wale tafsiri wa Biblia walitafsiri tupate kujua maana ya sinagogi, kwa sababu sinagogi sio lugha ya Kizungu wala Kiswahili. Sawa? Wakatafsiri Biblia ili tupate kujua maana ya sinagogi. Sawa, tuko pamoja? Angalia tafsiri ya maneno magumu. Mpe mwenyewe asome.
Unajua kusoma?
Mpe mwenyewe asome. Mpe mwenyewe asome.
Ndio hii hapa. Hii.
Mpe mwenyewe asome. Soma.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Sio kanisa.
Sasa niulize,
Siku hili kwanza. Sasa tutakuja tumalize hili. Sinagogi ni nini?
sio kanisa.
Sio kanisa. Ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni msikiti.
Yesu kabila yake ilikuwa gani?
Yesu alikuwa Myahudi.
Asante. Huyu Myahudi akiingia katika sinagogi ambaye tumepata ni msikiti, huyu Myahudi ameingia msikitini wakati wa ibada, dini yake inakuwa gani?
Mtu akifundisha, kuna tofauti ya kufundisha.
Mtu akifanya nini? Mtu akifanya nini?
Mtu akifundisha,
Akifundisha. Sawa, wacha twende na hiyo akili yako. Huyu Myahudi ameingia msikitini kwenda kufundisha, dini yake gani?
huyu anaweza kuwa ni mwalimu, kwa sababu wewe unaweza fundisha Mkristo na wewe kwamba si Mkristo.
Subiri kwanza, sikiza kwanza. Myahudi ameingia msikitini kaenda kufundisha, dini yake gani? Wacha tuache kwa Myahudi ameingia kanisani kwenda kufundisha, dini yake itakuwa gani?
Atakuwa akifundisha wenye amefundisha.
Myahudi akiingia kanisani kwenda kufundisha, dini yake gani?
Kuna kitu kama hiyo.
Ati nini?
Kwani Mkristo hawezi ingia katika msikiti na akafundisha bila kuwa Muislamu?
Ngoja kwanza. Ehe, asante. Wewe katika maisha yako yote ushaona imam ambaye ni wa msikiti, imam wa msikiti siku ya Jumapili amechukua Qur'ani ndani ya mkanisa anafundisha?
Sijaona.
Utaona. Subiri. Ushaona pasta mchungaji na Biblia yake kaenda msikitini kufundisha?
Sijaona.
Kwa nini?
Hauwezi kuwa wale wote utafundisha mahali hapa ati ni Waislamu.
Subiri, nimeuliza, sijauliza hapa. Nisikize vizuri swali langu. Ushaona imam ama shekhe kaenda kanisani amefungua Qur'ani kanisani anafundisha nayo?
Sijaona.
Ushaona mchungaji pasta na Biblia yake ameenda msikitini kufundisha?
Sijaona.
Kwa nini?
Nauliza swali.
Subiri tumalize ndio twende kwa swali.
Mimi sijui sababu.
Mimi ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua mimi wasiruki. Mimi nataka tunamaliza sehemu moja alafu tunaenda. Kwa nini?
Sijui.
Hujui. Hujui eh? Kwa hivyo wale wanaenda kanisani dini yao inakuwa gani?
Wakristo
Wakristo wanafaa kufundishwa na nani?
na Mkristo,
Mkristo, si ndio? Wale wanaenda msikitini dini yao inakuwa gani?
Waislamu
Wanafaa kufundishwa na watu gani?
na Waislamu.
Waislamu. Yesu kaingia nyumba gani?
Akaingia msikitini akawa Muislamu.
Dini yake gani?
Swali yangu ni hili.
Mpe wewe kwanza. Mpe wewe. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Takbiri.
Allahu akbar.
Walikuwa wanabishabisha vitu viko wazi. Oh, nyinyi mnasemanga, nyinyi sio mimi, ni maneno imeandikwa pale, imekauka, sio maneno yangu. Wewe unajua kubisha huko hakusaidii. Hata kama Arsenal imepigwa, wewe bisha tu, lakini imepigwa. Chelsea wewe ndio umeleta hii maneno, sio maneno yangu eh. Chelsea, hii ni maneno wewe ndio umeleta. Acha kwanza maiki. Wewe ndio umeleta hii maneno. Kwa hivyo maneno ikiwa wazi, huwezi chukua blanketi ukafunika nalo jua. Haitawezekana mpaka siku ya kiyama huwezi funika jua na blanketi. Kwa hivyo haya maneno imeandikwa hapa kwa Biblia, kama hujafundishwa, kama ni mbishi tu utakuwa na mbishi, lakini maneno imeandikwa hapo tayari yapo na huwezi ifuta. Itazidi kuendelea kusoma, hata mimi nikifa watoto wangu watasoma haya maneno. Hata wewe ukiondoka watoto wako bado watasoma hiyo Biblia hapa hapo. Kwa hivyo hata ukibisha, wewe bisha, siku ya kiyama utaulizwa katika hiyo maneno hayo. Je, Waislamu walikufundisha haya maneno? Utaanza kuruka, unajua? Sijui, sijui, sijui. Motoni. Waislamu takbiri. Mimi si adui.
Hakuna uadui kwa hii dunia. Hata mwenye amekupiga ngumi huyo si adui wako, ni rafiki yako.
Mimi si umeona? Na mwenye amekukosoa ukienda kuingia kwa shimo pia si adui wako.
Pia hivyo.
Huyo pia ni rafiki yako. Kwa hivyo mimi nimeongea kitu kwa sababu wacha niongee nitoe tu kwa roho. Wacha leo nitoe kwa roho.
Umetoa yote.
Chelsea, siku zote mimi nakuonanga hivyo, nakuonanga kama unaniona mimi ni adui yako, sijaielewa.
Mimi sinanga adui kwa hii dunia.
Leo mimi nataka utoe kwa roho yako yote. Kweli?
Haki ya Mungu sina.
Bas.
Haki ya Mungu mimi sina adui, sina adui.
Sasa kaa ukijua mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Haya, hiyo iko sawa.
Tena bure tu. Iko sawa? Mpe mwalimu wangu mic.
Haya.
Mwalimu,
Mwalimu, ngoja kidogo mwalimu. Unajua unataka kupiga shimo alafu tuache hapo. Kuna mahali ilikuwa nataka nisome kidogo tu, kidogo tu, alafu nikupee mic kidogo tu.
Sio kupiga simu. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwanza Charles. Soma.
Haya.
Soma.
Mwalimu, nisomee Quran 62:1.
62:1.
62:1 kafeli. Kafeli.
Si shekha hapa utamuona hapa. Mimi sasa unaniuliza shekha yuko hapa. Soma mwalimu wangu.
62:1.
62:1.
Na kuanzia kesho nimwambia anite kanisani tuhubiri na Biblia Qur'an.
Oh, kumbe umesema na nilikuwa sijakumbuka. Kwanza mpe mic. Mpe mic kwanza. Chelsea, kesho unaenda kanisani? Kesho unaenda kanisani? Chelsea, tafadhali naomba tu. Usijisahau.
Nitawaombea
Mimi na Saidi.
zaidi.
Tafadhali naomba.
Zaidi nitamuombea mpaka nikuje nimumpige bado mangumi juu ya maombi. Siko sawa?
Tena mangumi, kama kuna mangumi hapo mimi siko.
Mwalimu, acha tusome andiko time.
Mimi naomba hivi. Soma andiko.
Mwalimu, huyu ana bibi.
Ndio. Maybe ndio.
Ana bibi. Tunatayarisha.
Tayarisha, twende mwalimu wangu. Ndio. Twende.
Inasema vinamtukuza Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na yeye ni Mwenyezi Mungu, yeye ni mwenye nguvu, mwenye hekima.
Ndio. Ardhini. Ndio. Mpe.
Mpaka mbili, mpaka mbili mwalimu.
Soma mpaka mbili.
So,
Soma mpaka mbili.
Aliona nafungua Biblia akakimbia.
Acha tu. Wewe kwa nini unafikiria akikimbia kuna nini? Haina shida.
Enyi mliamini, mbona kwa nini mnasema msiyatenda?
Ndio. Mpe mic. Rafiki yangu ndio nini?
Nyinyi mnasema na bado mnatenda.
Nini sasa?
Kama gani? Waislamu wanasema ni watu wako straightforward,